Kisa cha Rebeka, aliolewa na nabii anaitwa Isihaka au wanamuita Isaac. Alikuwa na umri gani? Hebu nikumbushe.
Umri wa miaka 3, na hiyo inatoka katika kitabu cha Mwanzo 25:20.
Biblia hiyo inasemaje?
Inasema, Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padan Aramu, ndugu wa Labani Mshamu, kuwa mke wake.
Ndio. Ehe. Ndio. Nakumbuka kuna
Agiza yule mtumishi wake, kanitafutie mwanamke. Hakusema kanitafutie chochote ambacho kina jinsia ya kike tu kilete hapa. Kanitafutie mwanamke. Na sasa mtu ambaye anakuwa ni mwanamke maana ameshapevuka, amekuwa tayari kwenda kuishi hata na mwanaume mwingine mahali pengine popote. Haleluya, mtu wa Mungu uliye mahali popote pale ulimwenguni ambaye Kristo Yesu amekupa nafasi siku ya leo kuweza kufuatilia klipu hii. Ya leo nayo kwa ufupi sana tuchambue hawa ndugu, tuwachambue. Tuangalie ukweli wanaoongelea hawa mashehhe. Naona ni shehe na kiremba chake pale kakaa anajaribu kuchambua ya kwamba Isaka alimuoa Bi Rebeka akiwa na miaka 3. Unajua miaka 3 ni mtoto mdogo sana, ambaye sasa huyo mtoto unakuwa unamlea au anakuwa ni mke wako. Unajua ni swali ambalo ukitumia tu logic za kawaida inakuwa relate sense kichwani kwamba inawezekanaje. Unajua katoto ka miaka 3 hata maji huwezi kukatuma. Hata maji kwamba niletee maji ya moto, kanaweza kakachemsha sana au kakachemsha kidogo, akaweza kakasonga ugali, kwamba utaenda utalala nako, utaenda utafanyaje neka. Hiyo kitu hakiwezekani. Ni mtoto mdogo sana ambaye kwa akili tu za kawaida ni kitu ambacho hakiwezekani. Na sisi kwetu Ibrahim ni baba yetu wa imani, na Ibrahim ndiye aliyeagiza yule mtumishi wake aende akamtafutie Isaka mwanamke. Na asiamini sana kama Ibrahim kwa akili na kuwa baba yetu wa imani sisi kwetu wa Kristo na kwa Islamu, kwamba akalizia kabisa mtoto wa miaka 3 aolewe. Ni kitu ambacho hakiwezi kaleta sense. Lakini hata tu kwa jamii za kawaida sidhani kama kuna mzazi anaweza kumtoa binti wa mtoto wake miaka 3, hata kama ni mwanamke ni msichana, akamruhusu akalale na mwanaume. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa sababu tu ya size ya mili pia ni kitu ambacho inakuwa ni matatizo. Sasa nataka hapa tuchambue, tusome Biblia kwa umakini, sababu hawa vitabu wanavyovisoma katika vile walivyovisoma hamna kinachothibitisha. Na kwenye Biblia hakuna mahali imetaja Rebeka aliolewa na miaka mingapi, lakini tutatumia akili za kawaida, tutatumia use our common sense, yani common sense tu za kawaida, tuangalie ya kwamba hii kitu inashabiliana, inakubaliana, inathibitisha, inaleta ulinganifu. Tutaanza tusome, tuanzie kitabu cha Mwanzo 24. Nitakuwa nasoma na lukaluka, sitasoma sura yote sababu ya muda. Nataka tu niongee kwa ufupi sana, niwaweke sawa mashehe na Muislamu au na Mkristo yote ambaye huenda kana kwamba ulivutwa na hii clip na ukayakubaliana na haya maneno ambayo sio maneno ya ukweli. Ni maneno ambayo yanakusudiwa la kupotosha na maneno ambayo hayana makusudio ya kujenga jamii. Yanajaribu kuingiza uelewa potofu juu ya Biblia. Sababu sisi tunajaribu kuiweka sawa kile kinachoongelewa ili kuweka uelewa sawa au uelewa sahihi wa Biblia. Sababu Biblia inatoa ramani. Kusema Isaka alioa yule mwanamke akiwa na miaka 3 unahalalisha ya kwamba na Wakristo wengine wote tutembee kwenye hiyo njia, kwamba tukutana katoto kwa miaka 3 kakuta kana sura nzuri tukakapenda tukaoe. Ni kitu ambacho sio sahihi na kitu ambacho tunaweza kukubaliana nacho, hakilingani na maadili ya jamii yoyote hapa duniani. Sidhani kama kuna jamii ambayo inaruhusu watoto wa kazini na watu wazima, sidhani sana. Sasa naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 24. Tutasoma tu sura ya 24 peke yake na inaelezea hicho kisa. Kwa hiyo nitasoma kwa kurukaruka, nitakuwa nakwambia narukia mstari wa ngapi. Sawa, tunaanza Mwanzo 24:1. Anasema hivi: basi Ibrahim alikuwa mzee mwenye miaka mingi na Bwana alikuwa amembariki Ibrahim na vitu vyote. Ibrahim akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao wanakaa kati yao.
Hapo Ibrahimu anaanza harakati za kwenda kumtafutia mtoto wake mwanamke. Au ndo wazee wa zamani. Anaenda kumtafutia mtoto wake mwanamke. Asemi ukamtafutie katoto. Anasema tunajua mpaka mtu anaitwa mwanamke anakuwa tayari ameshapevuka. Ukiongelea kupevuka unakuwa unaelewa kwamba ameshakuwa mtu mzima. Sasa maana kanitwalie mtoto wangu mke, usimtwae katika hawa Kanani, uende katika jamaa yangu kule ya mbali. Yule mtumishi wake akamwambia labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami. Sasa hapo turuke twende mstari wa 10, wakati sasa huyo mtumishi anaenda. Kisha huyo mtumishi akatoa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake, akaondoka. Twende mpaka mstari wa ngapi? Twende mpaka mstari wa 14. Twende mstari wa 13. Anasema hivi: tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mji wanatoka kuteka maji. Mpaka mtu anatoka kwenda kuteka maji, usijue kama ni mtoto. Katoto anaweza kakatekesha maji kutoka hapa kwenda pale. Lakini kwa hizi nchi za Uarabuni zilizokuwa ziko maeneo ya jangwani jangwani kule, jua hakika kwamba maji yalikuwa yanafuatwa mbali. Na sio kwa bebea kwenye kidumu au kwenye kikopo fulani. Hapo tutasoma anasema kwamba anabebea kwenye mtungi ambao ameweka begani. 14 sasa twende 15. Twende 14 sasa. Wanatoka kuteka maji. 14. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia toa mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye aliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hiyo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka akatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahim, naye ana mtungi begani. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Sasa hapa tu tunapata picha ndogo ya kwamba Rebeka alikuwa ni binti na alikuwa na uso mzuri. Pia Rebeka alikuwa ni mtu ambaye hajajuliwa bado na mwanaume. Sasa huwezi ukawa unamuongelea mtoto mdogo afu ukawa unaongea kwamba huyu mtoto mdogo hajajuliwa bado na mwanaume. Hiyo itakuwa haileti sense kwenye jamii ya kawaida. Mtoto mdogo hana kawaida ya kuzini. Yaani mtoto mdogo, mtu wa miaka 3 ambaye bado hajabalee, hajavunja ungo, huwezi ukamwambia kwamba huwa na kawaida ya kuzini. Yaani inaweza katokea huyu mtoto amezini. Sidhani sana kama mtoto mdogo, kwa sababu mtoto mdogo bado ni bikra. Ni kweli anakuwa ni bikra sababu hajaizini. Lakini sasa ule mtoto mdogo huwa mara nyingi anabakwa. Kwa hiyo kusema mtoto mdogo unaenda mahakamani na usema huyu mtoto mdogo tulikubaliana naye tulale naye, ni kitu ambacho hamna hakimu anaweza akakuelewa na hiyo mada yako. Kwa hiyo Biblia inaonyesha wazi kwamba Rebeka alikuwa ni nani? Ni mtu ambaye ameshapevuka, ambaye alikuwa ni binti. Sasa kuna pointi kama 5 hivi ambazo zinathibitisha hili. Pointi ya kwanza tunasoma ya kwamba Rebeka alikuwa amebeba mtungi ambao ameweka begani mwake, na alikuwa anaenda anatoa, anateka maji, ananyosha ngamia, anateka maji, ananyosha ngamia. Jua hiyo kazi sio ndogo, ambayo mtoto mdogo kisimani aweza akachota maji. Ya hiyo pointi ya kwanza. Lakini pia Ibrahim alimwagiza yule mtumishi wake, kanitafutie mwanamke. Hakusema kanitafutie chochote ambacho kina jinsia ya kike tu kilete hapa. Kanitafutie mwanamke. Na sasa mtu ambaye anakuwa ni mwanamke maana ameshapevuka, amekuwa tayari kwenda kuishi hata na mwanaume mwingine mahali pengine popote. Namba 3 ni kwamba anavyomuuliza asemi, anamuuliza wewe ni binti. Maana unamuuliza kwamba huyu ni binti. Tunajua miaka anapokuwa anazidi kwenda mbele, majina huwa yanabadilika, kwamba kuna kipindi mtoto anakuwa ni msichana, anakuwa ni binti, anakuwa ni mama, anakuwa ni bibi. Kwa hiyo ukamkuta mtoto mdogo wa miaka 6 anamuita huyu ni bibi kwa sababu tu ana jinsia ya kike. Hiyo kitu hakiwezekani. Kwa hiyo tunaposema huyu mtu ni binti, kwamba huyu mtu ni binti, manake kuna stage fulani ya miaka ameshaifikia. Na mimi hapo tuko pamoja. Okay? Na pointi nyingine ni kwamba anamwambia kwamba hapa mbele tusome hapa 24 mstari wa ngapi hapa?
Akasema twende hapo mstari wa 50 wa 60 kwamba wanamwambia wewe uende ukawe mama wa mataifa mengi. Mstari wa 24, twende mstari wa 60. Wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waulisi mlango wa hao wakuchukiao. Maana mpaka unamwambia hawezi kukamwambia katoto kadogo kwamba wewe ukawe mama wa wengi. Akaanza kazaa kale katoto kadogo. Kwanza akana uwezo hata kushika mimba. Kale katoto kadogo akana uwezo hata wa kushika mimba. Yaani kwanza akana hata akili kwamba hata akiona uwezo wa kushika mimba katamle katoto kale ka miaka 6 au 5 kakamlee mtoto mwingine. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini wanamwambia kwamba wewe uende ukawe mama wa wengi. Wewe ukawe nini? Mama wa wengi. Elfu kwa mara elfu nyingi. Maanake huyo mtu tayari ameshapevuka. Kwa maana hapo yani wanakuwa na kwamba huyu mtu anaweza akapokea mimba akazaa mtoto na hata vizazi na vizazi vikazidi kuongelea. Lakini kama pia tulivyosoma ya kwamba wanamuita kwamba wewe Rebeka, wewe ni bikira, una uso mzuri, mtu ambaye hujakutana na mwanamke na mwanaume bado. Hayo yote yanajaribu kuthibitisha ya kwamba huyu mtu alikuwa tayari ameshapevuka, alikuwa tayari ameshakuwa mtu mzima ambaye anaweza kaenda kaishi na mwanaume mahali pengine popote na hata uzao ukaendelea. Kwa hiyo haya maneno yote ambao hawa mashehe walikuwa wamekaa hapa wanajaribu kujadili au kuleta hoja zao kwamba Isaka mbona naye alioa miaka 3, hamna. Biblia imetaja wazi ya kwamba Isaka alimuoa Rebeka akiwa na miaka 3. Au maneno sio maneno ya kweli, ni maneno yenye kusudio la kupotosha. Kwa sababu sisi hii Biblia, sisi huu ni mwongozo wa maisha. Yaani hivyo walivyoishi wao, huu utaratibu wa kutafuta mke ambapo Ibrahim alitafuta kwa ajili ya mtoto wake, huu ndio utaratibu ambao Wakristo wote tulitakiwa tuwe tunaufuata, ya kwamba akiwepo mzazi ambaye ameimarika katika Mungu, anauelewa katika Mungu, sio mzazi sasa yoyote. Kuna mzazi mwingine anashindaga baa tu, ni mlevi mlevi, akakutafutie mke tena kutafutia likahaba fulani. Kwa naongelea mzazi mwenye akili ya kimungu au ambaye anaongozwa na maelekezo ya kimungu, huyo ndo anatakiwa. Huu utaratibu ni utaratibu ambao hivi dunia ilivyo sasa hivi sijajua ni bora sana. Dunia ilikuwa bora hii ya kina Ibrahim ambaye baba yake ndo anamwazia mtoto wake ya kwamba tukupatie binti. Sasa na akili zilizokuwa nazo Ibrahim hawezi kaenda kumtafutia Isaka katoto ka miaka 3 akamletea. Katoto ka miaka 3 tutafanya nako nini? Kwanza akajua hata kupika kwanza. Hata chai kanaweza kasipike vizuri kwa asijue hata jinsi ya kuwasha moto. Akashinda kana ungua ungua jikoni. Sasa ni kitu ambacho kiwezekani sawa. Kwa hiyo mimi kuweka hawa mashehe hawa vizuri. Mambo ambayo unakuwa inaleta utata utata, msitafsiri Biblia tofauti na kile ambacho kimeandikwa. Soma andiko lio limeandikwa kabisa. Anzia mbali, twende tukalikute, tupitilize mbele. Ndio tutajua maana hilo andiko. Kwa hiyo huu uelewa ambao anajaribu kuingiza hawa mashehe sio uelewa wa kweli. Jamii mahali popote ambapo utasikiliza hii clip, naomba ujaribu sana kuishare jumbe na maarifa haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja naye. Amen.